Wananchi wameshauriwa kujitokeza katika zoezi la uchangiaji damu ambalo litasaidia hospitali mbalimbali kuwa na hakiba ya damu pale inapohitajika ili kuokoa maisha ya watu. Ameyasema hayo mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni Nasoro Salim wakati alipokuwa akishiriki katika shughuli ya usafi iliyoambatana na uchangiaji damu iliyoandaliwa na Almadrasa Swifatun Nabawiya Kilimani mjini Zanzibar. Amesema hospitali nyingi zinahitaji damu, hivyo ni vyema kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo.
Ni waombe Waislamu na wananchi wote kwa ujumla na dini zote tuendelee kuchangia damu kwa sababu tuna mapungufu makubwa sana masuala ya damu katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja na hospitali nyingine. Kwa hivyo kuendelea kuchangia damu hasa katika fursa ambayo ipo hapa. Madrasa yetu imefanya shughuli hii, kwa hivyo ni jambo zuri. Tuendelee kuwaunga mkono na tuje hapa tuchangie damu. Zoezi linaendelea ili kuhakikisha kwamba tunapunguza ule upungufu wa damu katika hospitali zetu.
Awali mrakibu mwandamizi wa kikosi cha zimamoto na uokozi Salum Feruz na Ali Musa Ali kutoka kikosi cha JKU wamesema wameshiriki katika zoezi hilo la usafi na uchangiaji damu ili kuepukana na maradhi mbalimbali ikiwemo kipindupindu sambamba na kuwashajihisha vijana. Wamesema wameshiriki katika zoezi hilo la usafi na uchangiaji damu ili kuepukana na maradhi mbalimbali ikiwemo kipindupindu sambamba na kuwashajihisha vijana na wananchi kwa ujumla kujitokeza katika uchangiaji damu ambapo bado inahitajika kwa kiasi kikubwa.
Kwa hivyo tunafanya usafi ili kuondoa au kupiga vita, wanasema adui ujinga, kwa sababu usafi, ukifanya usafi maana yake unapinga ujinga. Maradhi ambayo ukiumwa utakuwa upati afya njema kwa mambo ya kusoma, skuli na mambo ya maendeleo mengine utakuwa huwezi kuyapata. Kama unavyojua sasa hivi hali tuliofikia kulingana na usafi, viongozi wetu wanavyohamasisha usafi.
Upande wa kuchangia damu ni jambo zuri. Mimi kama mimi ni mhusika na wa kuchangia damu. Nishachangia damu zaidi ya mara 3 kama sikosei. Na watoa mwamko kwa vijana, watu wazima, wazee wasisite kuja kuchangia damu kwa sababu hili zoezi ni zuri na linatusaidia pia. Tuna wagonjwa wengi na ukizingatia kama Zanzibar ni sehemu ndogo sana, sote ni majamaa. Kwa hiyo unapochangia damu huwezi kujua itaenda kumsaidia jamaa yako yupi.
Naye ustaz wa Almadrasa Swifatun Nabawiya Msolopa Kheri Ali Salum amesema lengo na mazumuni ya kuandaa zoezi hilo pamoja na kuzitaka madrasa nyingine kuiga mfano kama huo katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Leo hii tumefanya zoezi la usafi katika maeneo yote ya Kilimani, lakini vile vile pamoja na usafi pia tumeweza kuchangia damu kwa benki ya damu. Kama tunavyojua, inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani damu inakuwa na upungufu hapa Zakea Msolopa Day, ambayo siku ya shughuli yetu kuweza kuchangia damu na kufanya usafi, na tunavishukuru vikosi ambavyo vimeweza kuwasili.
Kwa upande wake, afisa uhusiano mpango wa taifa damu salama Dr. Usi Makame Mohamed na diwani wa wadi ya Migombani Jacob Joseph Ware wamesema.
Ya Kilimani. Lengo kuu ya siku hii ni kwa ajili ya kuchangia damu. Tunaona kwamba watu wamehamasika wengi kuchangia damu, na sisi kwa kweli tunafarajika sana kwa wale ambao wameandaa programu hii na wakatupa mwaliko kuweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kukusanya damu, lengo likaokoe maisha ya wale ambao wako hospitali wanahitaji kuitumia damu hii. Na siku ya leo kwa vile ambavyo tumepewa taarifa kwamba kuna zoezi linafanyika na sisi tuhudhurie kama wadau wazuri wa damu, basi tukajiwekea malengo yetu. Siku ya leo tuweze kukusanya chupa 60 za damu, na tunaamini kabisa kwa hali tuliyoikuta wenzetu vikosi wamehamasika vizuri kama tulivyojionea. Kwa hiyo tutavuka lile lengo, kwa sababu hadi sasa tunaongea basi tuko karibu 95% ya ile, na bado tumeona vikosi vingine vinaingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahamasika kwa pamoja kuchangia damu. Kwa hiyo ndani ya zoezi, baada ya kumaliza zoezi hili, tunaamini kwamba chupa 100 tutazikusanya siku ya leo. Kwa hiyo tutakwenda zaidi ya lile lengo ambalo tumejiwekea. Tunaendelea kuhamasisha jamii endelee kuamka juu ya zoezi zima la uchangiaji damu. Zoezi la uchangiaji damu tunasema ni zoezi la kwamba linampaswa kila mmoja wapo.
Wanachuo cha Kwa Msolopa ambao wametuandalia zoezi hili la kuanza na usafi, lakini pili kuchangia damu kwa hiari, damu salama, jambo ambalo naamini limeonyesha taswira nzuri kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini kuthamini wale wanaohitaji, hususani wagonjwa na wajawazito.
Zoezi hilo la usafi na uchangiaji damu limetayarishwa na Almadrasatu Swifatun Nabawiya Msolopa, ikiwa ni shamra shamra ya kufanyika kwa Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 24 Disemba 2022, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi kwa Maulid ya wanawake, na wanaume anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.